Mjomba, mnakaa mnaambiana kwamba biashara ni ngumu, biashara ni kurisk, ni bora kuajiriwa. Mjomba, usije kulemaa kwenye kuajiriwa mjomba. Kuna mambo mengi yanajitokeza kwenye kampuni ambayo wewe unaajiriwa, yanaweza kujitokeza na ukapoteza kazi. Mfano, kampuni haifanyi vizuri, lazima i cut cost. Kwenye ku cut cost lazima itapunguza wafanyakazi, redundancy itapita. Ukiwemo ndani umepoteza kazi. Kumbuka, mshahara unaopata haukidhi mahitaji yako ya basic needs, food, clothes and shelter per month, hauifiki kabisa mshahara wako. Sasa ukipigwa panga, umeelewa bwana, ukarudi chini, unaanza kuhangaika sasa, hujui unashika wapi, unapapasa wapi, kama vile unavyomwona mtu kipofu hana macho anatembea na ule mti, haujui unaenda wapi. Kutokana na nini? Haukuanza kujifunza vitu vidogo vidogo au biashara ndogo ndogo za kufanya na kile kipato chako kidogo ambacho unachokipata. Haukuanza kutumia simu yako kuanza kupata hela ikuingizie kidogo kidogo, ukasama kuna ile salary, at least unaendelea kukua huku upo kwenye ajira. Ulikaa ukalemaa, ukaona kwamba ajira ndio umefika, lakini kumbe ajira kuna unafiki mwingi, kuna mambo mengi, kuna jambo mengi yanayojitokeza hapo katikati yanaweza kusababishia ukaipoteza ajira na ukajikuta kwamba kama ukuwa vizuri, unajijenga vizuri, ukapoteza kila kitu. Kwa hiyo acha kujidanganya, ajira haina security 100%. Anza leo, nafasi bado unayo. Acha kuscroll scroll na kuangalia angalia angalia vitu ambavyo vina maana yote kwenye simu. Tumia simu yako ikupe hela. Ivan the Don, share na wengine, nawapenda, nawafundisha vitu vizuri vya makini sana ambavyo vitakusaidia wewe. Hauvipati shule hivi. Bye bye.